Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim wa at-tadhakkura wa at-tadhkir wan-naf'a wal-intifa'a wal-ifada wal-istifada wal-hath ala at-tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih wad-du'a ila al-huda wad-dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumati alwahm wa akrimna binuri alfahm waftah alaina bima'rifati alilm wa zayyin akhlaqana bilhilm waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na darasa haya ya Safinatu nNajaa, sio ya fiqh. Na jana tulizungumzia mambo ambayo yanatangua udhu, sio? Taja yale mambo manne tukaeleza, alhamdulillah. Leo sasa tuingia kwa mambo ambayo ni haramu kwa yule aliotangukiwa na udhu. Sawa? Haramu, mambo ambayo ni haramu, hufai kufanya wewe ukitangukiwa na nini? Na udhu wako. Haya kama tulivyosema hatukuyataja kwenye kitabu cha kwanza. Tutataja kwenye kitabu hiki.
Tulisema
Hatukutaja kule. Hii wewe wakumbuka kwa sababu ya darasa msikitini. Sio kumbuka Haris, hatukutaja kwenye kitabu kile. Wakumbuka kitu kama hichi? Bismillah. Soma. Faslun.
Faslun fima
Yahrumu.
yahrumu ala al-muhdith
Ndio.
min man intaqadha wudu'uhu
Man intaqadha wudu'uhu haruma.
harama alayhi arba'atu ashiya as-salatu wa tawafu wa masul mushaf
Ndio. Wa hamluhu.
wa hamluhu.
Wa hamluhu. Wa yahrumu. Mate amiri asome sasa. Wa hamluhu.
Siwezi soma.
Soma basi. Wa yahrumu ala aljunubi. Soma soma.
Sita.
Wa yahrumu anza.
ويحرم على جنوب ستة
Ashya.
أشياء، ستة أشياء: الصلاة والطواف ومس المصحف ومس المصحف وعمل وحمله
ومس المصحف. وحمله. وحمله.
وحمله
واللبث
واللبث في
في المسجد.
المسجد وقراءة القرآن
وقراءة القرآن دي. ويحرم
ويحرم بالمحيض بالحيض
بالحيض عشرة
عشرة
أشياء.
أشياء: الصلاة والطواف ومس المصحف
وحمله
وحمله
واللبث
واللبس في المسجد وقراءة القرآن
والصوم
والصوم
والطلاق
والطلاق
والمرور
والمرور في المسجد إن
إن خافت
خافت تلويثا، وإلا والاستمتاع
تلويثه والاستمتاع بما بين
بما بين
السر بما بين السرة
سورة والركوع والركبة.
والركبة. والركبة. Naam. Naam, vizuri. Asema shekhe, faslu. Hiki ni kigawanyo. Man intaqadha wudhuuhu, yule ambaye ametangukiwa na nini? Na udhu wake. Man intaqadha wudhuuhu, yule aloharibikiwa, alotangukiwa na udhu wake, haruma alayhi, ni haramu juu yake, arba'atu ashya, mambo mangapi? Mambo manne.
Ni haramu ayafanye. Tuko pamoja?
Mm.
Haya mambo manne akifanya tunamwambia haramu. Asema la kwanza as-salatu. La kwanza ni swala. La kwanza ni swala. Hapa kuingia swala za faradhi, za sunna, swala za fardhu kifaya, yani swala hizi za dhuhuri, alasiri, magharibi, swala za jeneza, swala za sunna kablia, baadia.
Aina ya sala yote.
Udhu ukitanguka hufai kuswali. Kitu cha kwanza ambacho ni haramu, udhu ukitanguka hufai kufanya nini? Kuswali. Tuko pamoja?
Mm.
Katikati ya swala udhu umetanguka, lazima utoke. Tumeelewana? Haya, katika mambo ambayo ni haramu pia ni vitu ambavyo vimefanana na nini? Na swala. Kama ni sijda sahwi, sijda tilawa, sijda ya kusoma Qur'ani ama sijda ya kushukuru.
Zina.
Si unajua kupata zare fulani, kupata neema fulani, sunna fanya nini?
Mm.
Usujudu, sio? Ile sijda pale lazima uwe una udhu. Hufai kusujudu ukiwa huna udhu.
Mm.
Sijda ya tilawa vile vile, unasoma Qur'ani, wasjudu waqtarib, si sunna usujudu, lazima uwe una udhu. Haramu usujudu ikiwa huna udhu.
Mm.
Mm.
Tuko pamoja?
Mm.
Haya, ulize wale wachezaji mipira wanaofunga bao akaenda akashirikia kwa kusujudu. Amesujudu kimpango gani? Yani subhanallah, mimi sijui. Sawa. Kwa hiyo hufai kuswali bila ya nini? Ya udhu. Isipokuwa mtu ambaye amekosa maji na akakosa na mchanga. Mtu ametafuta maji amekosa, tafuta mchanga amekosa. Ehe, itakuwaje? Huyu sasa ana ruhusa ya kuswali bila kutawadha na bila kutayammam, lakini atafanya nini? Atalipa baadaye. Atalipa baadaye.
Mimi niko na tabia ya kusujudu sujudu.
Tumeelewa?
Inawezekana vipi mtu akose mchanga akose maji?
Kitembea tembea peke yangu.
Yawezekana nchi za kizungu hawana michanga wale, yani waweza kuwa keti sehemu hakuna mchanga.
Hata ardhi pia ni hivyo.
Yani kumejengwa kila mahali, waweza kuwa watembea muda mrefu sana hakuna mchanga.
Mm.
Sasa hiyo siku labda si eti kuwa amekosa maji tu, labda tuseme hakukosa maji, maana nchi imeendelea, labda maji wanao, la mgonjwa hawezi kutumia maji.
Mm. Mm.
Inawezekana, inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana. Sawa. Mtu kama yule tutamwambia atalipa. Haya, atawaf. Na kufanya tawaf. Na kufanya tawaf. Ama mara nyingine mfano ni mtu uko kwenye gari. Mfano tumepiga nafikiri. Mtu uko kwenye gari, kwenye basi. Akishuka ataka kuswali yani. Akishukishwa hata kama kuna mtanga nje, lakini akishukishwa pale ni sehemu hatari sana. Lakini na time ya swala huku pia afanya nini?
Eh.
Yaondoka, ishaingia sasa yatakutoka. Akichelewa hatoswali. Sasa ataswali vipi? Tuambie utaswali ndani ya basi hivyo hivyo. Sina udhu bana, sina mtanga, swali hivyo hivyo. Huyo pia amekosa maji na mchanga. Na hii yatokea sana huku kwetu.
Mm.
Sio?
Utaswali kisha baadaye utalipa.
Utalipa, lazima utalipa. Kuna machezo.
Kama pengine unataka ushukishwe lakini wenyewe wenye gari hawataki sasa.
Sasa ndio hivyo, wewe utaangalia, mimi nikishukishwa, je, nitapata gari jingine?
Swali hivyo hivyo, si ndio?
Hakuna hatari na maisha. Ikiwa hakuna hatari na maisha, lazima ushuke. Ikiwa hakuna uhatari wote, hutopata madhara yote, lazima ushuke.
Mm.
Hata kikataa. Lakini sasa kuna ishkali, mimi nalipa pesa. Unashaona? Utaangalia mashaka yale, pesa ile uliolipa, yani utaweza kupata matatu ya bure? Ngumu. Kama utaweza. Sasa tutakwambia, angalia ile pesa uliotoa, ile pesa uliotoa ni pesa ambayo ungefaa kuitoa.
Mm.
Yani kwa ufupi nikwambie, ile pesa ni nyingi ama si nyingi, ingawa kuna maelezo marefu. Kwa ufupi ni kuwa kama hapati madhara yoyote, madhara ya kimwili au madhara ya kipesa, hakuna pesa atakayopoteza na hakuna madhara yoyote ya kimwili atakayopata, basi tuambie lazima ashuke.
Mm.
Lakini wajua bana, mimi nalipa pesa, sasa zile pesa zitaenda na mimi sina pesa nyingine, na matatu nyingine itabidi lazima nipate pesa. Takwambia ina neno, si lazima ushuke, baadaye utaswali pale pale ndani ya basi kisha utalipa baadaye. Tumeelewana?
Mm.
Wa tawaf, jambo la pili ambalo ni haramu ikiwa mtu hana udhu ni kutufu. Kufanya tawaf ni haramu. Alkaaba kule. Kutufu alkaaba, kuzunguka alkaaba bila udhu ni haramu. Sawa, jambo la pili. Jambo la tatu, masul mushafi, ni kugusa msahafu. Kugusa tu bwana, kugusa hivi, kugusa na gloves, kugusa msahafu bila udhu ni haramu.
Wazi? Kuangalia mswahafu si haramu, kusoma Qur'ani si haramu. Inaweza kuwa mtu anakufungulia mswahafu wewe unasoma, haina neno. Ama unasoma kwa hifdhi umehifadhi, haina neno. Tunazungumzia kuhusu kugusa nini?
Sawa.
Kugusa mswahafu. Ikiwa mtu hana udhu, kugusa mswahafu ni haramu. Kugusa hata ile cover yake peke yake. Kwa mfano mswahafu ule, si kawaida una ile cover, ile cover ikawekwa kando, yani ikakatika, labda ule mswahafu ukakatika, mswahafu uko kando na cover iko kando. Kugusa cover yenyewe ni haramu. Madamu cover inaitwa cover ya mswahafu, ujue ile cover hufai kugusa ikiwa huna nini? Huna udhu.
Wengine ukishika na hivi.
Hilo limepuuzwa sana.
Kwa namna yoyote kugusa mswahafu ni haramu. Haya, la zaidi, simuona ile sehemu mswahafu unawekwa pale, yani sisi tutaita ile shelf yake, kile kijikabati chake. Ikiwa mswahafu uko ndani ni haramu uguse kama huna udhu. Kugusa ile mbao tu kama huna udhu na mswahafu uko pale ndani ni haramu kugusa.
Msaafu kwa mfuko haufai hata kugusa pia.
Sisi tunafanya
Ikiwa mfuko wake ule mfuko na mfuko haswa miswahafu ile kitambo ikiwekwa kwenye mifuko, basi ule mfuko ikiwa mswahafu uko ndani ni haramu uguse ule mfuko. Ndo sharaf ya mswahafu, ndo taadhim ya mswahafu. Sawa. Wahamluhu, na pia kubeba mswahafu ni haramu. Kwa hivyo vitu vinne: la kwanza ni kuswali, la pili ni kutufu, ya tatu ni kushika ule mswahafu, na la nne ni kubeba mswahafu. Sawa. Lakini kubeba mswahafu mara nyingine mtu anaweza kubeba mswahafu pamoja na kitu kingine. Anaweza kubeba mswahafu pamoja na kitu kingine. Yaani kwenye begi umbeba mswahafu na vitabu na nguo, wewe mwenyewe wasafiri, sio? Umbeba mswahafu na nguo na vitabu vingine, nini hukumu yake? Na huna udhu. Tutakwambia madamu hujakusudia mswahafu peke yake, madamu hujakusudia mswahafu peke yake, yani hujakusudia chochote, ama umekusudia mswahafu na nini na ile mizigo mingine, ama umekusudia tu ule mzigo mwingine, basi ni halali. Ukibeba mswahafu na vitu vingine, madamu wewe hujakusudia tu kubeba ule mswahafu peke yake, basi una ruhusa ya kubeba. Mara tumeelewana hapo? Hatujaelewana. Mimi nina begi, ndani ya begi kuna manguo, kuna na vitabu, kuna na mswahafu.
Umeelewana?
Naweza kuwa katika akili yangu mimi nimekusudia kubeba mswahafu tu, vile vitu vingine ni kwa juu juu kwa juu, yani sio asli, sijakusudia vile vitu vingine, mimi nimekusudia mswahafu tu, pale ndo haramu kubeba. Lakini ikiwa la, sijakusudia mswahafu, nimekusudia begi, nimekusudia aitwaje, mizigo mingine iko ndani, nguo zilizoko ndani, vitabu vingine viko ndani, pale si haramu kama hauna udhu. Sawa. Haya, mswahafu uko ndani ya mfuko, mara nyingine udhu ukatanguka, nini hukumu yake? Vua tu kando yako. Wewe ulipobeba ile mswahafu ndani ya mfuko, yani wewe umvaa kanzu na ndani ya kanzu kuna nini? Basi kama vile umebeba mzigo, isipokuwa tu usikusudie kubeba ule mswahafu peke yake na usiuguse, Usiuguse. Mpaka mmoja yule asema usiende ukamfuata mtu, ya hebu itoe hiyo, toa mswahafu, toa mswahafu, maana ule mswahafu uko hapo. Ndio toa toa bwana, mimi ninatanguka na udhu. Sio na wasiwasi. Sio na wasiwasi. Mpaka ule mmoja asema usiwe kama ile kanzu ya Juha. Wewe si umebeba kanzu na mswahafu, unajua kanzu ya Juha? Wallahi ustadhi alieleza nikateka.
Ile jua ni ile jamaa, ule jamaa.
Juha ni ule, wamjua Juha sio? Haya, Maro yamjua Juha. Maro mtu ameishi Lamu lazima Juha yamjua. Humjui Juha?
Kwani jua iko Lamu wewe?
Yani wale watu wa Lamu wana visa vya Juha vingi sana.
Oh.
Wamjua Juha eh?
Najua si ni mtu mcheshe mcheshe hivi kidogo.
Mcheshi mcheshi. Asli Juha alikuwa mwanachuoni bwana, hebu jue. Alikuwa mwanachuoni wa kisawasawa, lakini ni mtu ana majibu ya matezo, majibu ya hikma hikma, majibu kama unavyosema ya mizaha mizaha.
Yule ambao ametawadhi udhu mbili.
Siku moja ameingia chooni
Yaani kuna ile udhu mbili, sijui amesema wakati wa swala udhu ametangua kabisa, amesema wasiwasi.
kama huyo.
Amesema si ni jua yule.
Kama huyo. Siku moja Juha bwana ameingia chooni. Kiingia kujisaidia, mara kukasikika mshindo mkubwa chooni. Mke wake to bana akashangaa. Mume wangu kuna nini? Juha akajibu akasema ni hii kanzu yangu imefanya nini? Imeanguka. Kanzu yangu imeanguka.
Oh, ndivyo hivyo.
Mke akashangaa. Mbona kanzu hiyo ina nini? Ina mlio. Mbona kanzu hiyo ina nini? Ina mlio.
Namna.
Juha akamjibu akamwambia, mimi nilikuwa niko ndani ya kanzu. Maamiri hajaelewa Haris.
Nimekuelewa.
Umeelewa? Mimi nilikuwa ndani ya kanzu.
Yaani mimi ndio nimeanguka, lakini sitaki kusema mimi nimeanguka, acha niseme kanzu ndio
Anahepa.
Falmuhimu usiwe kama kanzu ya jua. Sawa. Kwa hivyo hiyo ndo hivi vitu kama ulivyosema Maro, kuna kitu umetaja umesema hili limepuuzwa sana. Watu tunagusa mswafu bila udhu hivi hivi tu. Ni haramu. Kuna madhehebu wameruhusu, lakini kwa madhehebu yetu ni haramu kugusa mswafu bila nini? Bila udhu. Sawa. Haya, asema shekhe, wa yahrumu ala aljunubi sitatu ashya, na ni haramu kwa mtu mwenye janaba mambo sita. Mtu ambaye ametangukiwa na udhu mambo ambayo ni haramu mangapi?
Manne.
Manne. Mtu ambaye ana janaba mambo ambayo ni haramu ni masita. Manne ni yale yale ya udhu na mawili yamezidi, tutayataja. Manne ni yale yale, kisha na mawili zaidi. Sawa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La kwanza ni as-sala, ni swala. Vile vile mwenye janaba ni haramu aswali. Wa tawaf na nini? Na kutufu. Sawa. Wa masul mushafi, na kugusa msahafu. Wa hamluhu, na kubeba msahafu. Walubthu fil masjidi, na kuketi, kubaki msikitini, kubaki katika msikiti kwa muda ni haramu. Kubaki kwa muda fulani katika msikiti ni nini? Ni haramu kwa huyu mtu ambaye ana nini? Ana janaba. Hufai.
Yaani kama pengine nimepata pale pale ndani ya msikiti, lakini
Ama kuingia ukaketi.
kuingia unaweza ingia.
Kuingia kupita waweza kupita. Kwa mfano uingie kwa mlango mmoja utoke kwa mlango mwingine waweza. Sawa? Lakini kuingia ukaketi hivyo haramu. Ama mtu kwa mfano zile kumi la mwisho la Ramadhani watu wengi wapenda kufanya itikafu mashallah. Mtu ameketi ile itikafu, haya haya mara ameamka usiku mmoja pap ana janaba, tukwambia basi fanya halla halla, toka uoge. Toka ufanye nini? Uoge. Chukua nguo zako nenda kaoge. Lazima usikae pale ukachelewa pale ndani, haramu. Sawa? Walubthu fil masjidi, kubaki pale msikitini. Sawa? Isipokuwa mtu ikiwa ana udhuru. Mtu ambaye ana udhuru basi ni ruhusa baki pale msikitini. Mfano ni hayo tuliosema, mtu ameketi pale itikafu, mara akiamka huyo ameenda ameota, kwa hivyo ametoka na mani, sasa ni lazima akaoge, sio? Haya, labda hakuna choo pale msikitini, yataka kwenda kwake nyumbani, lakini pale nje labda kuna mnyama wa kutisha, ama kuna vita, ama almuhimu kuna kitu kinachomtishia nini maisha yake, kuna udhuru unamzuia, ama mlango umefungwa. Unajua masuala ya kufunga milango Misikiti, kuna misikiti kitambo ilikuwa haifungwi milango misikiti, ila misikiti kidogo kwa ajili ya kuogopa kuibiwa. Lakini asli ni msikiti ilikuwa haifungwi milango, maana watu walikuwa wamezoea, yani watu wana imani hawaibiani msikitini, basi utaiba msikitini. Shaelewa hivyo. Fa almuhim ilikuwa asli kwa misikiti haifungwi, lakini mara nyingine mtu amelala amefungiwa ndani, akiamka hawezi kutoka, basi yule ni ana udhuru yule, sawa, baki mpaka kishafunguliwa utatoka. Tumeelewa? Tuko pamoja? Lakini huyu ambaye amebaki kwa ajili ya udhuru lazima atafute mchanga kama uko pale msikitini. Wana sehemu nyingine huwa wana kama box hivi la mchanga wa tayammum. Mchanga wa kufanya nini? Tayammum. Yani mgonjwa atakuja, akija pale mgonjwa msikitini pale kuna mchanga, kuna kibox hivi kina mchanga, atafanya nini? Atafanya tayammum. Iko msikiti, nishaona msikiti kule Yemen iko hivi. Hapa Kenya sijaona. Sasa mchanga kama ule ukipata box kama lile uko msikitini, lazima uende ukachukua ule mchanga ufanye nini? Utayamam, ili ukhafifishe ile janaba ulionayo, lazima. Sawa? Haya. Walubthu fil masjidi, na kubaki msikitini.
Naweza uliza swali kidogo hapo.
Hata
Eh?
uliza.
Huo mchanga unaweza ukatamam, ukitamam pengine ni sasa msikiti ndio huu, boksi hili hapa, boksi liko katika msikiti. Sasa lazima uguse hivi kule kuhafifisha sasa pale pale tu, haina shida, utatumika tu, si ndio?
Khafifisha pale pale. Khafifisha pale pale. Walubthu fil masjidi, na kuketi msikitini. Wa qira'atul Qur'ani, wa qira'atul Qur'ani, na kusoma Qur'ani. Pale tulisema kushika mswahafu, sio? Sasa ni kusoma Qur'ani. Mtu mwenye janaba ni haramu asome Qur'ani, ni haramu asome Qur'ani. Yani akikusudia Qur'ani, akisoma kwa kukusudia Qur'ani ni haramu. Lakini akisoma aya lakini yeye hajakusudia Qur'ani. Unajua kuna watu wazungumza tu kwa Qur'ani.
Sijui kama mshawahi kusikia. Kuna yani watu kadhaa tabia yao maskini wamezoea, alhamdulillah. Ni mtu yani yeye hapendi kuzungumza mazungumzo mengine, basi hana mazungumzo mingi. Kila unalomuuliza utaona ana aya aweza kutumia kukujibu. Kwa mfano yule mmoja nakumbuka, yani nusu ya kisa tutaeleza. Aliulizwa, wewe una watoto? Waitwa nani watoto wako? Akasema, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Ewe Zakaria, sisi tumekupa bishara kwa kijana jina lake itakuwa nini? Yahya. Yani mimi mtoto wangu nimemuita Yahya. Kama hivyo yani. Sasa huyu amesoma ile aya, je, amekusudia Qur'ani? Amekusudia kujibu. Haina neno. Haina neno. Ile si haramu. Kwa hivyo uharamu hapa ni mtu asome Qur'ani kwa kukusudia nini? Qur'ani. Sawa? Mtu mwenye janaba ni haramu asome Qur'ani kwa kukusudia Qur'ani. Ama mtu ambaye amekusudia labda kinga, asoma aya fulani kwa ajili Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi sasa anasema aya fulani ni kinga, aya fulani ina kinga fulani, dhikri fulani ukisoma aya fulani, subhanalladhi sakhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin, ile ni aya. Sasa mimi nikiwa nataka kupanda gari nisisome aya ikiwa nina janaba, akwambia soma ile kwa ajili pale wewe hujakusudia Qur'ani, umekusudia ni dua. Bwana Mtume ametufundisha. Tuko pamoja? Hayo mambo sita. Kwa hivyo yale manne uongeze mawili na haya. Kisha asema shekhe, wa yahrumu bil haidhi, na ni haramu kupitia kwa hedhi. Ya kwanza tumesema wa yahrumu haruma alayhi, ni haramu kwa yule aliyotangukiwa na udhu mambo manne. Ni haramu kwa yule ambaye hana janaba mambo yake mambo manne. Sasa na hapa ni haramu kwa sababu ya hedhi, kuna mambo 10 ni haramu. Ni zaidi ya 10 tutataja. Ni zaidi ya 10, tuko na mawili hivi matatu yeye hajataja, tutaongezea. Lakini ametaja 10. Asema kuna mambo 10 ambayo ni haramu kwa ajili ya nini? Ya hedhi. Sawa? Wa yahrumu bil hedhi, nani haramu kwa ajili ya hedhi asharatu ashia, mambo 10. Sawa? Mambo sita ni yale yale sita ambayo yametangulia, hayahitaji kushereheshwa tena. Yale yaliyotangulia kwenye mwenye janaba, sio? Kisha sasa zaidi ya hapo tutaweza. La kwanza as-salatu ni swala. Ya pili ni at-tawaf, ni kutufu, wa tawaf na kutufu, wa masul mushafi na kugusa msahafu, wa hamluhu na kubeba, walubdhu fil masjidi na kubaki msikitini, wa qira'atul Qur'ani na kusoma Qur'ani. Mwanamke mwenye hedhi ni haramu asome Qur'ani. Haya, jambo jingine ambalo mimi nimeghafilika kusema, tukisema qira'atul Qur'ani tukusudia nini? Tukusudia kusoma kwa kutamka. Mbona hukunikumbusha bwana? Kusoma kwa kutamka. Yani lao atasoma kimoyo moyo. Kimoyo moyo yani hatamki yeye, amefunga mdomo. Yaona ile pale Qur'an, yani amesoma kwa macho tuseme, asoma kwa macho. Sio unajua watu wanaposoma vitabu mara nyingi wanasoma kwa macho. Na kusoma hivyo kwa kuangalia tu, sio? Ile haitwi qiraa. Ile haitwi qiraa, haina wasiwasi, ile si haramu. Kwa hiyo mwanamke lao mimi nitakuja na dadangu yuko katika siku zake, nimfungulie msahafu, mimi ndo nimemfungulia. Awe yuapitisha macho. Qul huwallahu ahad. Lakini apitisha macho yeye hafanyi nini? Hatamki. Basi haina neno, hakuna uharamu pale.
Kutamka ustadhi mpaka wewe unatamka, unajisikika.
Unatamka unaweza kujisikia, ndio.
Sasa ukiwa pengine umekutusanya.
Watamka na huwezi kujisikia pia si haramu. Watamka na huwezi kujisikia pia si nini? Si haramu. Yaani watoa sauti, hutoe sauti tuseme. Si haramu. Kwa hivyo ni uwe watamka kwa namna ambayo ungeweza kufanya nini? Kujisikia. Sawa? Haya. Wa qira'atul Qur'ani, wa saumu na nini? Na saumu. Na kufunga pia Ramadhani ni haramu kwa mwanamke. Si Ramadhani tu, hata kufunga sunna. Hata kufunga sijui ayyamul bidhi, hata kufunga Jumatatu na Alhamisi haramu. Haramu. Anapata dhambi akifunga. Na ile siku pia lazima alipe. Zile siku zote alizoziacha lazima afanye nini? Azilipe. Ramadhani ikiisha ataangalia siku ambazo hana hedhi afanye nini? Alipe zile siku za alizokosa. Haya, watalaqu. Na katika mambo ambayo pia nini ni haramu ni nini? At-talaq. Sawa? Kumpa mwanamke talaka. Mume kumpa mke wake talaka wakati wa hedhi ni haramu. Mume kumpa mke wake talaka, nyote mwaume. Haya. Mke wako akiwa katika siku zake ni haramu umpe talaka. Na mtu akimpa talaka yupata dhambi. Sawa? Mjue. Isipokuwa katika hali mbili, ikiwa yule mke hujamuingilia.
Yule mke hujamuingilia, yani ndio mwanzo umemwoa, kabla ya kumuingilia ukaona ukampa talaka pale, tuambia hata mke hana eda pale, hana nini? Hana eda pale, pia haina neno ukimwacha katika hedhi. Ama mke ye mwenyewe amekupa pesa, amenunua talaka. Unajua kuna kununua talaka eh? Unajua kama mmeoa lazima wewe mmesoma kitu katika ndoa jamani, tena matezo eh? Haya, almuhim yule mke aweza kununua talaka, aweza kuja kwako kumwambia bwana angalia, ama aweza kwenda kwa mume wake amwambia bwana angalia, bwana mimi bwana mmechoka na wewe, mimi sikupendi tena, mama hata bila sababu, chore zake. Mambo mengine yeye na Mungu sasa, bila sababu. Kwa nini? Hiyo ni hasira ya Mungu atapata. Lakini aweza kuja kwa yule mume, nitakupa pesa kadhaa, wewe unipe nini? Talaka. Kama ni vile, hata kama ni katika siku za hedhi una ruhusa ufanye nini? Umpe talaka. Tuko pamoja eh? Haya.
Na wewe hutaki kumwacha.
Talaka. Mara nyingi hiyo talaka ya kununua ni wale wakati mume hataki kumwacha. Manake kama hataki kumwacha utamwachilia mbali bila kulipwa. Mara nyingi ni kuwa mume hataki kumwacha lakini mke anataka kuachwa.
Naam.
Na ni haramu kwa yule mume kufanya makruhu mpaka mwanamke ashindwe aitishe talaka. Ni haramu. Yaani mwanamume amfanyie makruhu yule mwanamke, amfanyie kero, amuudhi, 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 amuudhi. Yeye ana lengo, ataka huyu mwanamke baadaye atoe pesa ili mimi nimwache, ile ni haramu. Sawa, wa talaq. Sawa. Na kumpa mke talaka wakati wa hedhi pia ni haramu. Asema shekhe, wal mururu fil masjidi in khafat talwithahu. Na kupita msikitini. Na kupita katika msikiti. Na kupita katika msikiti in khafat talwithahu, akiogopa yule mwanamke kuchafua msikiti. Mwanaume ama mwenye janaba tulisema ana ruhusa ya kufanya nini? Ya kupita. Lakini huyu mwanamke ambaye ana hedhi si hawezi, akiogopa kuchafua msikiti kwa ajili ya ile damu, akiogopa kuchafua msikiti, anamwambia pia kupita nini?
Sasa
Haramu. Tumeelewa? Na hii si kwa mwanamke mwenye hedhi tu, imetajwa hapa kwenye mlango wa hedhi, maana ni mlango wa hedhi, lakini hili ni kwa kila alobeba najisi. Mtu yote ambaye amebeba najisi akiogopa kwa ile najisi yaweza kuanguka ichafue msikiti, haramu aingie msikitini. Haramu apite msikitini. Maana ni haramu kuchafua msikiti kwa nini? Kwa najisi. Tuko pamoja? Ewe, kuna adhana, acha tusikize adhana.
Gani haifai kumpatia talaka mwanamke wakati ako na hedhi?
Sawa, wajua sasa sisi tuko mwanzo mwanzo wa kusoma, ndio hizo sababu hatuzitaji, lakini mtu akiuliza haina neno, tutaweza kujibu.
Sawa.
Sawa. Sababu ni kuwa talaka inakuwa ndefu. Si talaka, astaghfirullah, eda lake linakuwa refu. Kumpa mke talaka katika hedhi, ile eda lake linakuwa refu. Sasa wewe umemrefushia yule mwanamke, na ndio maana tukasema kama hujamuingilia
Haina shida.
haina shida, kwa sababu kama hujamuingilia hana nini?
Haina
Hana eda. Kwa hivyo hujamrefushia kitu, tumeelewana? Haya, pili tumesema kama yeye mwenyewe atakupa, manake kama yeye mwenyewe atakupa pesa, kumaanisha yeye mwenyewe ameridhia kule kurefushiwa kwa Tumeelewana? Mpaka tukisoma milango ya hedhi ama vitabu vya hedhi ndio mtajua, ama tukisoma mlango wa nikaha ama kitabu katika nikaha ndio utajua kwa nini eda inarefuka.
yeye ni miezi mitatu.
Ndio hiyo sasa. Eda si miezi mitatu bwana. Eda yaenda kulingana na hedhi ya yule mwanamke. Hiyo ni mpaka tusome kwenye mlango ya hedhi. Milango ya itwaje? Ya nikaha. Na hapa hatuko hapo. Kwanza sisi twende pole pole.
Bado.
Sawa? Lakini Mungu akitupa uhai na uzima, ikiwa tuna nguvu, tutasoma kitabu katika nikaha kimoja. Ni muhimu. Ni muhimu.
kwanza hiyo ndio taka sana
Hususan nyinyi watu wa dawa, hususan nyinyi watu wa dawa, kutoka toka dawa na nini, hili linaweza kuwa ni muhimu, wallahu a'lam. Lakini sasa yataka nguvu, unajua mpaka tufike huko. Hicho kitabu hicho kusema ukweli hakisomwi baada ya hiki.
cha juu eh?
Chasomwa labda baada ya kama vitabu vitatu baada ya hiki. Na hiki tumeketi hivi, je hicho? Inshallah. Labda tu kama tutaamua tutatia tu darasa moja kwa wiki ama mbili pole pole.
Haina haja ustadhi, unajua hata ile mambo kuweka ile vitu naona kidogo.
Vitu vingi kidogo yafanya hii twende pole pole. Basi tuendelee. Almuhim. Kwa hivyo at-talaq. Kisha almururu fil masjid, kupita msikitini tumesema. Na tumesema hiyo kupita msikitini ni mtu yoyote aliyebeba najisi bwana. Mtu yoyote aliyebeba najisi ni haramu.
Ni haramu kufanya nini? Kupita msikitini ikiwa anaogopa kuchafuka. Lakini lao utakuwa yule mwanamke haogopi, yani kama siku hizi amevaa itwaje zile always sijui mapads na nini, kupita ruhusa, kupita, kubaki haramu. Jamani, kubaki msikitini ni haramu kwa mwanamke mwenye hedhi. Watu wengine wanaweka madrasa msikitini, madrasa za wanawake msikitini. Hasa sasa yule mwanamke akiwa na hedhi ya akhi, mara nyingine watu wanafanya mambo, wanajenga misikiti na yani matajiri, lakini hawaulizi mashekhe ahkam. Ni haramu mwanamke mwenye hedhi aketi msikitini.
Basi hiyo nani, si hizo darasa si itahudhuria yule ambaye hayuko sawa.
Sawa, mimi nasema madrasa, sisemi madarasa. Unajua kuna tofauti ya madarasa na madrasa.
Oh,
Madrasa kama hawa watoto, madarasa ni hivyo unavyosema. Yule ambaye siku yake hana hedhi hahudhuri, yani siku yake yuko katika siku zake tunaomba asihudhurie. La, madrasa ukiweka msikitini. Sasa wewe kwa mfano yani wanawake watatu wanasoma kwa shekhe mmoja. Mmoja ana hedhi. Ikiwa hatakuja msikitini kwa ajili madrasa iko msikitini, wale wawili watasoma, huyu ambaye hakuja atapitwa na masomo. Lakini ingekuwa wameweka msikiti, itwaje, wangeweka madrasa iko tu katika nyumba kando, wangesoma bila kizuizi.
Kando.
Tumeelewana? Ni watu wana machezo, ni haramu. Haya, walistimta'u bima baina surrati warukba. Nyingine, jambo jingine la haramu ni kucheza cheza. Istimta ni kucheza cheza na yule mke wako, kucheza cheza baina ya kitovu na nini, magoti. Ni haramu kucheza na mke wako baina ya kitovu na magoti wakati wa hedhi yake. Ama kufanya jimai ni haramu kubwa zaidi. Ama kufanya jimai ni haramu kubwa zaidi, ni haramu bil ijma'i, ni haramu kwa ijma'i ya wanazuoni kufanya jimai, kumwingilia mke wako wakati wa hedhi ni haramu pale, tena katika dhambi kubwa, ni minal kabairi, ni katika dhambi kubwa. Sawa. Alistimta'u bima baina surrati warukba ni kuteza teza, ni kumgusagusa mkeo, kumwangalia, kufanya machezo yoyote baina ya kitovu na magoti ni haramu. Sawa? Tuko pamoja? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Katika mambo ambayo ni haramu ambayo shekhe hajataja, tutataja tu moja ya akhira. Ni kujitahirisha kwa kukusudia ibada. At-taharatu biqasdi al-ibada. Yani mwanamke ambaye yuko katika hedhi ni haramu ende akaoge kwa kukusudia nini? Kwa kukusudia ibada. Siku ya Ijumaa, Ijumaa si sunna kuoga. Ati mwanamke ana hedhi akaenda akaoga, tukamwambia ni haramu. Isipokuwa siku zaidi, nafikiri tulieleza. Sijui tulieleza wapi. Nafikiri tulieleza kwenye mlango gani?
Yaani ile kuoga aseme naoga kwa sababu ni suna kuoga.
Sunna vipi? Sunna kwa kujisafisha tu, kutoa jasho.
Hajamalizika ile nini,
Ni suna ile kuoga Ijumaa.
Haramu. Hafai.
wakati wako kwenye hiyo
Wakati kwenye hedhi, isipokuwa siku ya Idi. Nafikiri tushataja.
jana juzi juzi.
Isipokuwa siku ya Idi juzi tulitaja. Isipokuwa siku ya Idi au yale majosho ya Hija tulitaja. Pale tunamwambia ana nini? Ana ruhusa kufanya nini? Kuoga, haina neno, ni sunna kwake. Sawa, walistimta'u bima baina surrati warukba. Na haya mambo yote ni haramu jamani. Haya mambo yote yanaendelea, yanabaki kuwa ni haramu mpaka hedhi ikiisha. Kwa mwanamke mwenye hedhi, mpaka hedhi ikiisha, mpaka aoge. Yanabaki yote ni haramu. Si wakati wa hedhi tu, bali hata baada ya hedhi kuisha, ikiwa hajaoga tumwambia haya mambo yote ni nini? Isipokuwa mambo matatu: kufunga somo na talaka na kule kuoga kwa ajili ya nini? Kuoga kwa sunna. Haina neno. Sijui kama tumeelewana.
Mm.
Yani huyu mwanamke sisi tumetaja vitu ambavyo ni haramu. Tunaambia huu haramu, haya mambo yanabaki kuwa ni haramu hata baada ya damu kukatika mpaka akishaoga. Yani sisi tumesema mtu hufai kucheza cheza na mke wako baina ya kitovu na magoti. Hedhi imekwisha lakini bado hajaoga.
Kidogo
Nini hukumu yake? Tukamwambia bado ni haramu ufanye nini? Ucheze cheze naye. Bado ni haramu asome mswahafu. Bado ni haramu ashike mswahafu yani. Bado ni haramu asome Qur'ani. Bado mpaka akishaoga, mpaka akisha, isipokuwa kumpa talaka.
kusali
Weza kumpa talaka hata kama hajaoga. Sawa? Weza kufunga yule mwanamke hata kama hajaoga. Mwanamke hedhi yake imeisha usiku saa 8 za usiku, akiamka kula daku pale saa 10, hedhi yake Imeisha, alhamdulillah. Tumwambia kula daku na lazima atie nia ya kufunga. Lazima aoge kabla ya kufunga? Ah, si lazima. Si lazima.
Ya pili, ya tatu.
Sawa. Na ya tatu ni ile sasa kuoga. Ile kuoga sasa si ndio hiyo, ama at-tahara biqasdi al-ibada. Yani akijitahirisha kwa nia ya nini? Ya ibada. Akijitahirisha kwa nia ya ibada inakuwa si haramu. Sawa. Inshallah kesho hakuna darasa, sio? Jumatatu tutaingia.